Mbu
Aha.
alidhani kuwa anapigiwa makofi,
Ndio,
kumbe walikuwa wanapanga kumuua. Sio kila mtu akusherekeae ama kupigiae makofi anakutakia mema.
ndio
Wengine tu ni fisi kwenye ngozi ya kondoo.
kabisa,
Na mbu akipita alikuwa anasikia makofi tu, wakadhani wanamsherekea,
anasherekewa ni mbwembwe na sherehe, kumbe njama ni ya kumua kabisa.
kumbe wanamtafuta kabisa. Haikuwa ni makofi ya sherehe, ilikuwa ni makofi wanamtafuta, walikuwa mmalize.
Ndio, ya kifo.
So just know who is in your corner, who is in your corner. Je, anakusherekea kwa ukweli wake?
Ndio, ndio, kweli
Anafurahia mambo yako, ama yeye ni fisi tu kwenye ngozi ya kondoo?
yupo yupo tu, anakubangaiza tu, lakini hakutakii mema kabisa.
Yupo yupo tu anakwambia oh, yeah, ndio
Chini ya maji hata hakutakii mema kabisa, anasubiri uanguke.
ndio yake, ndio yake. So jua siku zote wewe ni kama mbu kabisa, na sio makofi zote ni za kukusherekea.
Ndio, ndio.
Makofi zingine ni za kukumaliza na kukuangamiza.
Na ukishajua
Jua ni nani unamweka karibu kabisa, na pia ukishawajua wanaokupigia makofi za jicho mbaya, just know how to deal with them.
manake kuna wale wenye nia mbaya. Ndio, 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 ndio kabisa.
Unajua mali pao,
Waeke mahali pao, wacha wacheze pale pale walipo, mbali kidogo, waeke mahali pao.
walionawe katika safari zako za maendeleo waweke karibuni.
Ndio kabisa,
Professor J mwenyewe anasema ili ni faulu nahitaji, na ili ni faulu zaidi, kwa sababu adui ndio sasa pia
ndio. Marafiki nahitaji maadui, anakupeleka mbio anakufanya ujikakamue ili umpruvie kwamba unawe kabisa.
unaweza kabisa, unaiweza. Kauli fupi ndogo, kauli fupi ndogo.
Ndio,
Mbu alisikia makofi akadhani anasherekewa, kumbe ilikuwa ni mpango ya kumaliza. Ni nani wanakusherekea wa ukweli na ni nani wanakusherekea kwa jicho mbaya? Kila mtu mweke pali pake. Ili ufaulu unahitaji marafiki, ili ufaulu zaidi unahitaji maadui.
unahitaji maadui, ndo kauli ya siku.